Narudia tena, naitwa Baba Rabiat William wa Simba. Mashujaa kwenye ligi tukiweka kikosi akanifunga ubaya ubwege. Washabiki wa makoro wote Tanzania ambao mnaipenda timu yenu mbovu, naomba wataponiona wachukue panga lile refu kama lile ambayo Jackie Chan anakatiaga jambazi, walinae walisugua kwenye lami. William wa Simba ndio wanasugua hilo panga kwanza, kabla hawajanikata wanikate kwanza kidole walitest, alafu wanikate mguu ukatie, wanikatie kwenye pachu pachu pale, huo mguu wangu kile kikanyagio kile wakichonge chonge, alafu huo mguu watwangie kisamvu, watwange kai, alafu hicho kisamvu akionje kwanza imediali. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Jumanne Muliro mmoja sasa na makomando 10,000 wa Kimarekani. Sasa hivi
Waliopigana vita ya Kuwait.
hatufungi maduka usiku, kuna amani ya kutosha. Watu wa mkoani kama huko hakuna amani, njooni huku Dar es Salaam kuna amani. Kazi ya Jumanne Muliro, baba wa mababa, pande moja. Mwenyezi Mungu mbariki Jumanne Muliro mmoja. Hapa Dar es Salaam kuna amani, ila Jumanne Muliro na kuomba ukija ukasikia Baba Rabiat kakatwa mguu afu umetongea kisamvu, hiyo hai usiingilie kabisa kabisa, uache kabisa, acha kabisa wanifanye hivyo vitu. Kama ataifunga Mashujaa never, yani nimejipanga na narudieni tena kwa mwimbo wa Harmonize, Yanga utaifungaje?
Ehe, hapo hapo huo wimbo bwana wenzao wanawaimbia Yanga utaifungaje? Ndio umefungwa sasa.
Narudia tena, wajue wana Yanga kwamba hiyo sio mali yetu tena, fimbo tena imetupiga. Narudia tena, nilikuwa naiomba BASATA ili tusije tukauana kabisa Tanzania. Kuna vita kati ya Yanga na Simba kuhusu huo mwimbo Yanga hii utaifungaje? Nilikuwa naiomba BASATA hiyo nyimbo ifungiwe, yoyote atakuta anaipiga afungwe kifungo cha maisha. Huo wimbo sio wetu tena wana Yanga, ni wimbo wa wanashabiki wa Simba. Mimi juzi baada ya Tabora kunifunga nimelala, kaja mshabiki wa Simba mpangaji mwenzangu kakaa pale sebleni kwenye chumba changu, mimi nimelala, nasikia muda wote Yanga hii utaifungaje, na yeye anarudia Yanga, mkavumilia. Mimi mnavyoniona maisha yangu, chumba changu
Na mimi nimesikia hilo kwamba huyu jamaa chumbani kwake ana ndoo za mikojo hajatoa wiki nzima baada ya kufungwa,
chumbani kwangu za mikojo nina, yani ndo ndoo hizi
Kwa hiyo kutoka ndani.
amemwagia eh,
subiri, mimi chumbani kwangu nina ndoo hizi za mikojo na wiki mbili, nimekuja na lindoo la mkojo nikamwagia yule, kanipeleka polisi, nimepigwa faini ya 500,000. Kwa hiyo mpaka hapa nimetoa laki hii, nilikuwa naomba shabiki wa Simba na Yanga mnichangie hizo hela.
na hiyo laki moja nimemtolea mimi.
Nimemwagia kojo la wiki mbili hiyo mshikaji. Yaani ananipigia nyimbo ati Yanga hii utaifungaje?
Lakini wimbo sasa ametunga Harmonize kwa ajili ya kuisherehesha Yanga.
Huo wimbo aliimba kwa nia nzuri, kwa kuwa Yanga tuna kipindi cha Nabi tumempiga mtu mechi 49. Kwa hiyo Yanga ni nzuri, tulikuwa tujui kama tutafungwa. Harmonize katutolea nyimbo nzuri, lakini sasa hivi ni fimbo inatupiga sisi. Sio mali yetu tena, ni mali ya washabiki wa Simba.
Kwa hiyo nyimbo inakuumiza sana Shetani.
Sio mimi, tunaumia wewe.
Eti bwana nyimbo Yanga itafungwaje unaumia sana?
Kwa kweli imetuumiza kwa sababu hatujaamini kwanza kilichotukuta, tukiamini kwamba ni Yanga yetu ni timu bora kabisa, tumeshinda mechi 14 mfululizo, lakini kuja kupoteza mechi mbili mfululizo kidogo. Hata mimi ile nyimbo nilikuwa naipiga kwenye gari yangu, kwenye vyombo, kwenye pikipiki yangu mara kwa mara, lakini sasa hivi nashindwa kuipiga kwa sababu naanza kuwaza kwamba ni kwa nini imetokea hivyo. Lakini wanasemaje, mfamaji ni sawasawa na mkosaji ni sawasawa na mfamaji, hakosi kutapatapa.
Au mfamaji akose kutapatapa. Kwa hiyo umekufa kiume.
Tumetapata. Sasa tumepona, sasa hivi tunaenda kupona,
Kwa hiyo Shetani umekufa kiume.
Asikiliza.
tunaenda kupona. Na wanasema nani, wanasemaje, kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa mazungumzo, na mara nyingi sheria nyingi zinapatikana kwenye vita au kwenye misiba.
Shetani anachokisema mwenzani kweli?
Hakuna mtu ambaye hajaona kwamba Tabora haijanifunga. Tabora kweli imenifunga, ila mpira ulidunda. Ila nataka niwaambieni wana Yanga popote mlipo, Yanga haitafungwa. Sio na hapa moyo. Kikosi chetu kiko vizuri. Ila sisi sio Simba.
Wenzao wanasema nyinyi mna wachezaji wazee ndio maana mmefungwa, sio kwamba Tabora vipi? Tabora na vijana, nyinyi mna wazee ndio maana mmefungwa, unajua wanavyosema.
Mimi nataka niwaambieni washabiki wa Simba wajue kwamba Ahmed Ally aliajiriwa pale ni kama mfanyakazi wa ndani, anamlea mtoto. Mtoto, narudia tena.
Hata bwana, hata utani bwana. Semaje anakusikia?
Narudia tena, washabiki wa Simba wote Tanzania, mjue Ahmed Ally kaajiriwa ni sawa na mfanyakazi wa ndani. Mtoto analia, mama yake kaenda kazini. Nga mfanyakazi anasema mama atarudi, atarudi. Sasa Simba inavyofungwa, Ahmed Ally anakaa na kuwadanganya danganya kwamba Tuna sui nani ubaya ubwela, anawadanganya. Au meli ya Titanic kila mtu anaijua. Kipindi inazama meli ya Titanic, kuna watumbuizaji walikuwa wanapiga gita kwa bembelezi marehemu watarajiwa, watu huko nakufa wanapiga gita, alafu Sendioni anaimba lake. Sasa na Ahmed Ally, Simba inavyokuwa inafanya vibaya, Ahmed Ally ubaya ubwela tunalianzisha. Ahmed Ally ni muongo huyu, anawadanganya Simba bado ni mbovu. Haya, ngoja
Anawadanganyaje Simba wakati ubaya ubwela Simba inaongoza ligi, wewe umeshika nafasi ya pili? Na kipindi kile mlikuwa nasema Yanga Simba kiongoza ligi basi jua Yanga hajacheza, lakini Yanga kacheza bado Simba anaongoza ligi. Maana yake nini?
na naomba nijibu swali, mzunguko wa pili umeshaanza.
Tumemaliza sasa mechi.
Tulia,
Shetani usinijibu mimi. Mmecheza michezo yote sawa. Simba anaongoza ligi, wewe uko nafasi ya pili tayari.
narudia tena, narudia tena, Tanzania hii ligi zote za ndani hakuna timu itochukua kombe, hakuna timu itochukua kiatu, ni timu ni Yanga, timu ya injinia atachukua Baka.
Ahmed Ally anatamba. Yanga anachukua nani kiatu? Sio Aziz Ki tena.
Hii ni mali ya Baka, beki wangu Aziz Ki atachukua sasa hivi ni Baka, wote ni mali ya Yanga.
Sio Aziz Ki tena. Sio Aziz Ki tena.
Mfungaji bora, pasi bora ni da Yanga.
Kwani anayeongoza ufungaji wa magoli ni nani sasa hivi?
Sasa hivi ni Aua, sikatai kwa sasa hivi. Sijakataa ni nani? Sijakataa sio na goli ngapi, lakini bado hatujaanza mzunguko na hatujamaliza.
Shetani bwana. Unaambiwa dirisha dogo Elie Mpanzu anashuka ana jitu lile, jitu la mtumba lile unaambiwa.
Hayo ni maneno, hata kipindi Baleke anakuja Simba walimsifia.
Mbona umemchukua?
Ndio maana nakwambia, bora nisikilize vizuri.
Mbona umemchukua?
Tumemchukua Baleke ni mtu, lakini lazima wamsifie. Hata kama wewe una mgenyi ni mfupi mbaya na ukimwi, lazima utamsifia mzuri.
Wenzenu wanasema wakiacha makombo nyinyi ndio mnachukua.
No, hayo ni maneno ya mkosoaji. Sisi chama tumemchukua kule, alikuwa ameshambemenda, tumemleta, tumemtengeneza, sasa hivi anakaba na kushambulia. Narudieni tena, naanza kuwachambua wachezaji wa Simba. Sasa mtu kama Ateba ndo anamtegemeaje afunge? Hiyo Ateba na nini? Ateba analingana KST.
Kwani Dube ana magoli mangapi?
Dube tulia, mimi sijamwambia Dube, mimi nishaona namwangalia Dube, yani tumwangalia Baka.
Ngoja kwanza, kwani Dube ana magoli mangapi?
Sitaki kuongesema Dube, Dube sio ana goli moja, mimi sijamfuatilia.
Au ana goli kabisa?
No, sitaki kujibu.
Bwana, Dube ana goli ngapi?
Dube kwa bahati mbaya sana ni hana goli, lakini tunaona kikosi chetu cha Yanga ni kwamba wachezaji wengi Ateba nafikiri na magoli 4 bila shaka au 3.
Na Ateba ana magoli mangapi? Sasa wenzenu, ngoja kwanza, wenzenu wanasema mmesajili wazee ndio maana hawafungi magoli.
Sasa sisi ni kweli kwenye ufungaji sisi tumepata magoli machache machache. Bahati nzuri wenzetu walikutana na timu zilikuwa zinawakazia, walikuwa wanapata magoli mengi, ila ukiangalia idadi ya timu mechi tulizoshinda sisi na wao zimetofautiana, ni mechi moja tu. Okay, sasa tunapozungumzia magoli yamefungwa na nani, timu yetu imefunga magoli mengi, lakini wachezaji mbalimbali. Max Nzengeli kafunga, ukiangalia kila mmoja kafunga magoli machache machache. Kwa hiyo tuna strikers, sisi tuna strikers nafikiri 4 mpaka 5 kwenye kikosi chetu, lakini wao wenzetu wana strikers wawili nafikiri. Lakini sasa hapo lazima wao wana magoli mengi.
Na wote wamefunga.
Wao wamefunga kwa sababu wana striker wachache.
Haya, tuje kwa Shetani. Shetani, una neno gani la kuambia mashabiki ambao wanakutazama?
Washabiki wa Yanga na wahakikishieni Yanga hatutafungwa tena na tutaupiga mwingi. KMC tumehamia, tumeshazindua uwanja wetu, ni mali yetu tena, sio mali ya makoro.